Chungu, mimba haitokee kwa sala na maombi, bali wanawake wengi wanajua kuwa wanapochelewa kupata ujauzito wanahisi wana changamoto ya kiroho, wakati hawajui kuwa kuna changamoto za kimwili ambazo zinasababisha wao kushindwa kupata ujauzito. Ndiyo maana kila siku unakesha kwenye maombi ukijua una changamoto ya kiroho ambayo inasababisha wewe kuweza kupata ujauzito. Hakikisha unaangalia mwili wako ina mapungufu gani ambayo yanapelekea wewe kushindwa kupata ujauzito. Kwa kuendelea kukaa kwenye maombi na kushindwa kuchukua hatua ya kusafisha mwili wako, inakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kupata ujauzito. Mungu anaponya, ametupa uwezo wa kutibu. Nenda kachukue vipimo sahihi ambavyo vitakujulisha wewe una changamoto ipi katika mwili wako ili uweze kupata ujauzito. Endelea kufanya maombi, ni jambo zuri. Pia vile vile hakikisha unafuatilia mwili wako ili ujue namna gani unaweza kupata ujauzito kwa kuangalia mwili wako na kurudisha katika hali yake ya kawaida. Kama unapitia changamoto ya kushindwa kupata ujauzito, Dr. Nyagabona niko hapo kwa ajili ya kusaidia wewe mwanamke ambaye umesumbuka kwa muda mrefu kushindwa kupata ujauzito. Chukua namba yangu mwisho wa video hii. Pia vile vile endelea kujifunza na kujielimisha katika chaneli hii. Karibu sana.